Na majina yako?
Mimi ni FRANC JAMRACK, ni gospel rapper, gospel minister wa kizazi hichi hapa cha leo.
Yeah.
Yeah.
Gospel rapper. Tumezoea kuona vijana wengi wanaotamani kuingia kwenye injili wakipenda kuimba, wakihisi kwamba hakuna space yao huko kwenye kufanya rap kama wewe unavyofanya. I just want you to talk about this. Je, kuna wide range ya vijana kuingia kwenye gospel waka stick kwenye kufanya rap au imekaeje kaeje hii?
Cha kwanza naomba niwaambie vijana ambao wanatamani kuingia katika mziki wa gospel. Cha kwanza unatakiwa unamjua Mungu vizuri sana. Unatakiwa unamfahamu Roho Mtakatifu vizuri sana. Unatakiwa unalijua neno vizuri sana. Na wengi wasiingie kwenye kufanya mziki wa injili ama gospel kwa sababu ya fame, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kitu fulani.
Kwa ajili ya fame labda.
Waje kwa ajili ya mzigo, kwa ajili ya kumtumikia Mungu, waje kwa ajili ya kulibeba kusudi la Mungu.
Yeah, for real.
Mungu atawatumia na watamuona Mungu, kwa sababu ukija kwa kutamani kufikia mahali fulani hautafika, utakata tamaa, kwa sababu kuna vitu vingi sana katika mziki wa gospel. Gospel imezungukwa na vitu vingi sana, na kwenye mziki wa gospel hii ni keki kubwa sana. Kila mtu ana part yake na ana portion yake.
Yeah, kila mtu ana portion yake.
Kwa hiyo wewe utakapomtumikia Mungu kwa kiwango chako na kwa namna yako, Mungu ataonekana na atawainua watu kupitia wewe. Yeah.
Yeah. Another question. Kumekuwa watu wengi wanafahamu kwamba wewe umesoma, una degree ya telecommunication if I'm not mistaken. Na tumeona vijana wengi especially watoto ambao wanasoma elimu ya sekondari wakitamani kuacha shule ili wapursue vipaji vyao. Wanatamani kuacha kufanya masomo kwa sababu labda fulani anaona ameacha shule anafanya labda gospel music au anafanya kitu kingine apart from gospel na anapata pesa, maisha yanaenda. Nataka uongee na vijana, nataka uongee na wanafunzi wa sekondari, wa advanced na chuo kikuu. Kuna umuhimu gani wa mwanafunzi au kijana kusoma still akapursue kipaji chake?
Cha kwanza, mtu asiache shule kwa sababu ya kipaji, kwa sababu kipaji kipo, sawa.
Yeah.
Wako watu ambao walipata neema kubwa sana wakaacha shule wakafanya vizuri na Mungu akaonekana. Sasa hiyo neema usiichukulie kirahisi, usitembelee mgongo wa mtu mwingine.
Yaani usitembelee mgongo wa mtu mwingine
Yaani watu wasome shule, kwa sababu kipaji ulichonacho pia kinahitaji maarifa na knowledge ili kiweze kukua. Kwa hiyo watu wasome ili waweze kutumikia mziki au kutumikia huduma na kitu walichokibeba, kwa sababu kwenye ulichokibeba unahitaji maarifa ya kimungu, unahitaji maarifa ya namna tofauti ambayo unaweza ukawafikia watu na ukafikia generation ya kizazi hichi hapa. Kwa hiyo bila kusoma na bila kufanya nguvu kubwa ya ziada unaweza usifike, kwa sababu wengi wakimuona labda mtu fulani kafika sehemu fulani kwa sababu na kwenda shule, wanatamani kweli kuwa kama yeye, lakini yeye kuna neema ya Mungu ilimbeba na kumpitisha eneo hilo.
na hakwenda shule.
Kwa hiyo watu wasiache shule. Nyinyi form 6, form 4 msiache shule. Someni shule, muombe Mungu akufikishe kwenye hatima yako. Hicho kipaji ulichonacho kitanolewa na kitakuwa kikubwa zaidi na kitawafikia watu wengi sana.
You're professional in?
Telecommunication engineering.
Oh wow, sounds so great. Mungu akubariki sana na tunakuangalia wewe kama mfano wa kuiga.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Telecommunication thing is not an easy thing, lakini Mungu amekuwezesha umegraduate.
Nashukuru sana. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Shukrani.
Tunaendelea kukuona kwenye ibada nyingine nyingine zinazofuata.
Nashukuru sana. Much respect sana.
We appreciate.
Nashukuru sana. Thank you so much.
Haya, asante.